Business, au sio bana? Na tuko na Q Chillah hapa, tulikuwa tunajaribu kuzungumzia wimbo wake ambao ulikuwa unaitwa Nafasi, Naijutia Nafasi Yangu, kutoka kwenye album yake ya Mwanamnyonge, one of the best albums kabisa, na alikuwa anajaribu kuelezea kwamba kulikuwa kuna maono ambayo yeye alikuwa nayo na vitu vingi vilikuja vikatokea baadaye, lakini alikiri kwamba kulikuwa kuna viashiria vya kwamba baadhi ya vitu vinaweza vikatokea. Alafu akawa anauzungumzia wimbo wa Si Ulinizaa Wewe Ukanikataa hapo, na ukawa umeishia hapo. Kuna namna ulikuwa kuna kitu ulikuwa unataka kutuongezea hapa, Chillah?
Yeah, nilikuwa nasema tu kwamba mimi napenda kuandika vitu ambavyo vinaweza vikaishi. Kuishi hata pale ambapo sipo, nimetangulia mbele za haki, lakini vitu vimebaki na watu wanasikiliza, vinawafundisha vile vile na vinaelimisha at the same time. So ngoma kama Ulinizaa Wewe Ukanikataa ni historia ambayo ukiacha kunigusa mimi inawagusa watu wengi sana.
Yeah, definitely.
Kuna mababa mpaka leo hawajitambui, hawaelewi, najua. Kwa hiyo Mungu awape wasaa na hekima ya kutofautisha ubaya na ukatili. Najua.
Yeah.
Nilikuwa naizungumzia ukatili katika engo nyingine kabisa, kwa sababu unapokataa damu yako huu ni ukatili. Najua.
Definitely.
Kwa hiyo ni hapo. Lakini pia nimpongeze Majay, Majizo na EFM.
For Shizo
Kweli mziki unaongea. It's been 10 years.
10 years mwanangu mwenyewe kabisa.
It's been 10 years, it's not been easy. Changamoto nyingi kakaangu nimeona anapitia, anajaribu, anafanya, naingia changamoto. We are here kukusupport. We are here to support EFM. Na mimi ni mmoja wa wanafamilia wa EFM ambaye sina mashaka kabisa na hii taasisi.
Definitely kabisa.
So happy birthday, au sio bwana?
Kabisa kabisa. Yes, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Ooh, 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 ooh.
Oi. Mimi sikutaka kutia maneno bana, maana uimbaji wako afu nikitia maneno rafiki yangu nitaharibu kabisa yani, au sio bwana? So we got Q Chillah na alikuwa anajaribu kutupatia pia stories mbalimbali, lakini pia ameipongeza EFM. You know, Majizo as a DJ alikuwa ana stories nyingi sana na wasanii mbalimbali, very interesting stories kila mmoja.
Majay ni maneja wangu, ni maneja wangu kwenye album ya Mwanamnyonge.
Wewe una ya kwako ipi? Album hii tunaidiscuss hapa?
Majay ndio alikuwa meneja wangu baada ya Ruge kuachana na Ruge, akanichukua Majay.
Eh bana,
Niko na Abubakar Sadiki wakiitwa kwa Fujo DJs.
DJs, okay.
Baadaye Majay akatwist, akajitafuta, akajipata, akaona vision, akaona advantages, opportunities, he went for it. Huyu hapa Baba Lulu.
Okay. Da, I say kumbe hii album tunadiscuss yeye ndo alikuwa manager bana.
He was one of the people pale tunahangaika toka kushona. Majay ametoka mbali brother, na ndio maana mimi nakwambia ukweli, moja ya watu ambao wako humble na wana respect, total respect for this industry kwa kile wanachokifanya ni Majay, kwa sababu huyu ni mtu ambaye anajua maana halisi ya ufukara na umaskini. There is a very thin line between rich and poor and people who understand where they come from.
Kabisa.
This man knows where he comes from. And for this lazima nimsifie, sio tu kwa sababu ya vitu kadhaa, hapana. Na sisi wasanii tunapaswa kumsupport kwa sababu ana different vision na perspective katika hii industry na katika hii tasnia ya habari. Eh? Brother, haya ni maua machache miongoni maua mengi yatakayokupa watu. Nakupa nikiwa hai, mzima na nguvu zangu. I respect what you did.
Much love and respect to Majizo for Shizo, usio bana, RTJ Majay. Sasa bana, nilikuwa nataka nihamie moja kwa moja hapa kwenye Top Band Reunion na Top Band, ila kuna ombi moja la msikilizaji hapa. Najua tuligusia kwenye ile interview yetu ya kwanza, lakini huyu inaonekana ni hakuwa amepata kusikia siku zile. Akasema ninaomba Q Chillah walau kwa ufupi tu atuambie kuhusiana na track yake hii Kwanza anataka kufahamu track hii ina maana gani kwako kwenye maisha yako, ukizingatia kwamba inaonekana ili kufanya ukaja juu kabisa, lakini pia walau kama kuna chochote ambacho kiko nyuma yake, kwa kifupi uizungumzie Aseme.
Futa natoka,
Yes.
nilikuwa nimempoteza marehemu mama yangu
Rest in peace, pole sana pia.
Bi Khadija Hussein Abushir, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun. Naam.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi mbele za haki kabla na baada.
Amin. Amin.
Nikasema tunaimba nyimbo za mapenzi, tunaimba nyimbo za hatua za maisha, lakini why can't I do something for her? She was special kwa sababu mimi sikujizaa, nimezaliwa na huyu mwanamke, lazima atakuwa amepitia uchungu sana mpaka kunitoa kidume shababi kama mimi.
Of course, yeah. Sahihi kabisa.
Na kwa kuliona hili nikasema nifanye kitu maalum kwa sababu yake. Penda sana na miss sana. Najitahidi kusogea pale Muheza makaburini kumfanyia ibada, kumfanyia dua, kwa sababu sisi Waislamu tunakumbukana kwa dua.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Mwisho wa siku hawa marehemu, mimi nina siri moja nzito sana fil dunya jahannam, kwamba hawa marehemu huwa wanakuja usiku kwenye nyumba zetu, kwenye mapaa. Hizi nafsi huwa zinalia wakati wewe unafanya tendo la ndoa na mwenzio, ama unakula ama unafanya vitu vingine, au mabwana wanakuja, lakini wakikukuta unaswali wanapata afueni, kwa sababu kuna kitu unakuwa unawafanyia kwa niaba yao. Unaelewa? Kwa hiyo mimi sijawahi kutoka kwenye misingi ya imani, hata kama nina uchifu na natoka kwenye sehemu ambapo zinafanyika kazi chafu kabisa na nazifanya, lakini sijawahi kutokuwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Unajua eh? Ndio maana napata riski, ndio maana na survive, ndio maana na move, ndio maana unaona hata kuna nuru na kheri at least inakuja.
Alright.
Yeah.
Sawa, congratulations kwa hilo.
It's true story, so vitu vya kuimplement eh?
Nani? Yeah. Yeah, I got you. Nani alipiga the beat ile ya Aseme?
Aseme bwana, beat imepigwa na kaka yangu Abdiel Mengi.
Acha bwana.
Amepiga Abdiel Mengi, amepiga mtoto wa Mengi. Abdiel Mengi ndo amepiga ile dude. Na kumbuka studio ya Amit na studio ya Abdiel zilikuwa jengo moja. You understand eh?
Ah, okay.
Kwa hiyo unatoka kwa Abdiel unaingia kwa.
Unaingia kwa Amit, okay.
Nashukuru nimepita kwenye misingi ya ma producers ama directors ambao ni nguli, ambao walikuwa na love na respect kwangu, watu kama kina Master J, brother, so much love, Mohomo, respect, total respect.
Yeah, of course.
Watu kama kina Halfani Majani, P-Funk Dachi. Najua ili jina Dachi hamna mtu yoyote anamuita zaidi ya mimi, mimi namuita Dachi kwa sababu yeye na Uholanzi na Ubongo, na mimi namuita Dachi.
Yeah, sure kabisa.
Unajua eh? Land ni ya nyumbani. Ni watu ambao mpaka hivi sasa kwenye simu yangu unaweza ukakuta message zao. They've never left me. They were always there for me to direct me, to correct me, kuweka improvement in my life, lakini in my career, na kuninyoosha, kunipitisha katika misingi kwamba hapa unatoka, hapa unarudi, hapa unaenda, hapa utakwama. So I respect that.
All right. All right.
We came from far.
All right. Shout out to Master J, shout out to P-Funk Majani, Amit Mento popote pale alipo, au sio bana?
Yeah, man. Dunga as well, if he was here.
Yeah, Dunga, Ambrose.
Yes.
E bana, sawa. Tupo na tuna Marco Chali.
Charlie. Charlie, Doctor, Charlie, Doctor, Charlie, Doctor.
So tuko kwenye The Classic ya Q Chillah and it's very special, na tunafahamu kwamba wapo kwenye Top Band Reunion ambayo kimsingi wameachia brand new track inaitwa Wali Nazi, na vijana wa pwani wanaelewa mambo ya wali nazi sana sana, au sio bana? Ukiwakuta vijana wa pwani wanazungumzia mambo ya wali nazi, wenyewe wanaelewa. So let's get back kwanza kwenye ule mwanzo wa Top Band.
Mchele.
Hawa mabwana walikuja wakatu surprise, walitupa One of the best songs za Bongo Flava, na in top 100 probably itakuwepo tu katika zile 100 bora, yani ni ile bora bora kabisa kati ya zile bora za Bongo Flava. Na huu pia unabakia kuwa ni miongoni mwa zile nyimbo Marekani wanasema nyimbo ambazo zimepata airplay kwa kiwango kikubwa zile, au sio? Na hii basi kwa kwetu hapa nyumbani Tanzania ilipata airplays kubwa kubwa mno, na hapa ilikuwa ni mwanzo mwingine wa historia nyingine ambayo tunaiendeleza sasa kwenye Bongo Flava. Top Band, Nilikataa. Nani haifahamu hii song bwana?
Oh, oh, nilikataa, nilikataa, sasa nimekubali we. Najuta kupenda, kupenda sitaki tena, unanipa waziache upweke, ukisubiri niteseke, kina fulani wanicheke, darling, hey, hey.
Oya, sio poa mzee, sio poa kabisa.
Done did that.
Unakubaliana na mimi kwamba hii ni moja kati ya ngoma ambazo zilipata airplay kubwa Tanzania katika historia? Maana ilikuwa kila unapo, iwe unaupenda iwe huupendi, na utaupenda tu, yani ukisikia kushoto, ukisikia kulia, yani left and right, na radios karibu zote wakati wote walikuwa wanaendelea kuupiga, if you can remember. Tunakubaliana hilo kwanza?
What were you saying, pardon?
Nasemaje? Unakubaliana nasi kwamba hii inabakia kuwa miongoni mwa nyimbo ambazo zilipata airplay kubwa Tanzania? Unajua kuna zile nyimbo mimi naziorodhesha.
Bro, I've seen weird things in my life. This was a bomb. This was a bomb. This was a bomb.
Yeah.
And hii ni ngoma ambayo mimi na Top tuko Nairobi. The whole Nairobi is down for us. You understand? Kwa hiyo wakati mwingine unabii hautakiwi kuja nyumbani. Mamlaka watu wanapewa mbali na nyumbani. Hata mimi kwenye uchifu mamlaka sikupewa Dar es Salaam. Niliingia Shinyanga, Mwanza, ndo nikabidhiwa mamlaka yangu kwamba now wewe ni chifu kabisa wa kusimikwa by nature.
Eh bana. Chilawara. Eh? Okay.
Kwa hiyo we went for what we went somewhere else, watu wame appreciate, ndio ngoma ikarudi nyumbani. Na mimi nilimwambia Top, ngoma nzuri haianzii nyumbani.
Kwa hiyo hii ilianza kufanya vizuri Kenya kuliko hapa.
Yani hii wakati natoka hapa pale Nairobi kwa bado, wakati nafika ndo ina, yani unajua ngoma nzuri lazima itawale Nigeria ndio irudi nyumbani.
Ah.
Kwa sababu kila mtu ana sikio lake tofauti. Hatujaumbwa sawa.
Definitely.
Unanielewa eh?
Yeah.
Wewe tundu yako inaweza kawa ndogo ama tundu yako inaweza kawa pana ya sikio. Tukana sawa. Tundu ya sikio na mapokezi na receiving
Yeah. I got you.
can be a little different.
Sawa sawa kabisa.
Yes. Ndio maana taarifa ya habari unaangalia kabisa, unaona kabisa hii ni E News, EFM News. Msomaji unamuona.
Yeah.
Lakini anavyowasilisha na ile hisia anayokupa na mtu unavyopokea wewe na mwenzio ni tofauti.
Yeah.
Can be sensitive to you, inaweza kawa sio sensitive kwa mtu mwingine.
Yeah.
Yeah.
Definitely.
Yeah.
All right. So how unajua umenipa kitu kingine, umenisurprise sana. How ilianza ku pop up kule Kenya before ya Tanzania?
Mombasa, Mombasa, Kitale, Likoni, Watamu, Bamburi, Chuda, njia za Voi Voi, njia za Kitale. Dude lilikuwa unajua kuna ngoma bro, kuna ngoma hata ukitoa, yani kabla hata hujaitoa, the more you listen to it, unaanza kujua kabisa kwamba yeah, this is a song. Na hizi sifa ziende kwa producers. Unajua hii ngoma ilipigwa na Marco Chali pale kwa MJ Records, Master J alifanya mastering.
Na Master J? Master J akupiga? Okay, ah, all right.
Means kwamba energy na taaluma ambayo alikuwa ameiweka, alikuwa ana visualize leo. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaiwaza leo katika jana yake.
Yeah. Na bila shaka ina moja kati ya biti bora kabisa za Bongo Flava.
Umeelewa? Na ndio maana nilipokaa na Top 10 nikamwambia kabla kuanza kufanya hii album, Turudi kusikiliza album zetu kwanza. Tujisikilize upya.
Sawa sawa.
Alafu tukumbuke vitu kadha wa kadha. Alafu baada ya kukumbuka tusikilize collabos ambazo tumefanya zimefanya vizuri. Baada ya kusikiliza hizi collabo tuangalie impact yake ilikuwaje. Tu memorize vitu. Alafu baada ya hapo tukapigie juu ya hizi ndio tutarudi. Do you understand what I mean?
Yeah.
Yani unatakiwa upige juu ya wingu.
Above the cloud. Sawa sawa.
Ndio maana wasanii wako wa leo hawapigi juu ya wingu, wanapiga chini ya wingu. Kwa hiyo anakwenda anarudi na kaa naye chini. Tunazungumza maisha. Anakwenda anarudi na kaa naye chini. Only those who sustain because they got money to push themselves. No matter how they can push, there have to be some elements ya ukweli kwenye hizi kazi. You can't fake forever.
Sawa. Hapo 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 Chillah ulipobakia hapo. Unapozungumzia kuhit kule above the cloud, kwa msanii ambaye anatusikiliza sasa hivi, maybe hajapata the real ile maana halisi, sababu umeambia anakwenda lakini atajikuta anaenda chini. What goes up must come down.
Piga dude moja Burna Boy akupigie wewe simu. That's what I mean. Tusizunguke. Piga dude moja Burna Boy apige simu mchana saa 7 kuche kuchole kucha na kupigia uko Tandahimba na kuambia sikiza. Who are you?
Ili.
Who are you?
Sawa sawa.
Who exactly are you and where do you come from? Come on, surprise mtu. Inaniuma kuona unaweza ukanunua kila kitu na ukawa kila kitu, lakini huna talent ya kuweza kuwatikisa wale big fishes. That means wewe ni dagaa katika bahari ya papa na nyangumi. Do you understand eh?
Yeah, I got you.
Money is not everything. Production, teamwork. Who do you hang out with? Who do you talk to? Ukiona ufiki kwenye lile wingu na uko na watu wao wao na wanakuita the best, they are manipulating your mindset. Wanakuchanganya. Sema kwa sababu we ni bosi, you have the last say, you think you're on a safe side.
Okay.
Meet people. Na haya nayokuambia sio kama sisi na Tidi tunaenda kuyafanya ndani ya siku moja. Hapana, lakini kwa umri wetu bana ashaanguka afu ndo akainuka. Alienda akajitafakari, alikuwa anachomelea wedding. Kuna mtu tu alipita anamkuta anachomelea, baba titi baka titi kati kati munganga dati. Mbona hivyo nalielewa wakati anachomelea. Kaambia baba, mimi nimeshajaribu sana, naona vitu havienda. Kaambia I want you. Let's go. Akachanganya na kina Youssou N'Dour, akachanganya na yule marehemu nani yule
Kuti, mzee Kuti, Fela Kuti.
Fela Kuti, akapitia pale. He's got his own voice. He's there. We should compete with people. Umeona Yanga jana alivyokuwa anashindana? Yale ndio mashindano, ile ndio vita. Ile ndio vita Jabir. Ukisikia vita ndio ile.
Chillah, hapa unaonekana kama haukubaliani ama hauridhishwi na,
Uwezo wetu bado ni mdogo. Yaani sio kama si uwezo wetu bado ni mdogo.
lakini
Tusi ngoja nikwambie Jabir, unajua
kwenye baadhi ya kuna mapambano fulani fulani tumefika hapa, yanaweza kuwa sio najua Chillah una
hamna mapambano Jabir. Mapambano anakuja mtu anatikisa hapa hapa Tanzania. Mapambano gani mshikaji wangu?
Chillah zimeshatokea hizi MTV Europe Music Awards zinakuja nyumbani kidogo, unajua eh?
Alafu
Maybe unazungumzia labda BET Award na Grammy Award, ambayo sana sana ni Grammy Award, si ndio? Ambayo wasanii wetu ndio hawajaweza kuileta, lakini there's a difference, ama unaonaje?
Jabir, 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 najua maendeleo yanakuja polepole na taratibu, na lazima tuwe wastamilivu.
Yeah.
I'm saying tuko kwenye position nzuri ya kuweza kupindua matokeo. Naweza nisiweze kupindua mimi akapindua mwanangu au generation hii, lakini I'm just saying kwamba bado, yani bado sijamuona demo anaimba kama Tems Tanzania.
Hujaona kweli? Hamna.
Nimesikia mama zangu akiimba. Nimesikia marehemu mama zangu akiimba, kina Mwanahela, kina Shakira. Sasa najaribu kuangalia with these talents ambazo tunazo, Kuna vipaji vikubwa.
Yeah.
Lakini nadhani kwenye kuinvest hivyo vipaji, nadhani mameneja wanachoangalia wao ni mpunga unaoingia na jinsi gani watu wataweza kusurvive. Lakini kama unataka kumsafirisha mtu aende, at least kuna huyu mtoto anaitwa Abby Chams, kuna huyu mtoto anaitwa Api.
Up, yeah.
You know Api.
Yeah, I know her.
Unasikiliza mpaka kitu anachokizungumza, anachokiimba na tone, unajua kabisa huyu anataka kufanya kitu fulani. Unaelewa, eh? Lakini the rest, they got money earlier. So what they do ni kuwafunika na kuwakalia juu wale ambao wana real talent. But come on.
Okay.
Eh?
Sasa Chillah hapa.
My vision is different from what I see.
Chillah, ngoja ni sawa.
Mpaka mimi mwenyewe nasema bado.
Let's share this, eh? It seems like kuna mkwamo kama ambavyo umeuzungumza internationally kuweza kufika hiyo. Nataka tukirudi utanijibia hili swali. During your time, si ndio, ile era yenu, ile golden era ya Bongo Flava, mlipambana sana, lakini hizo awards ambazo tunazizungumza hapa hazikuja. Walikuwepo kina AY, Professor J, mpaka Nature walipata some international award, even you na TID zilikuja, lakini zile ambazo tunazizungumza hapa Chillah, ambazo sasa hivi tunaonekana kama tunawashambulia wa madogo sasa hivi, hamkuzileta na nyinyi. Sasa inamaanisha kwamba kutoka era ile mpaka era hii bado kuna mkwamo. Huu mkwamo huu, sawa, ndio labda tu discuss sasa kwamba nini tunaweza kukifanya
It's just a lack of creativity.
era yetu,
Yani tunapambana kubuni, na katika ubunifu kakaangu Jabir hatuwezi kubuni. Kuna Mungu pia lazima tumshirikishe. Yani unajua huwezi tu kujifanya kwamba bana mimi hapa tisa mlango nataka nibuni, nataka nibuni, utakuja kuchora vitu picha ambayo haieleweki ni picha gani.
Kwa sababu ngoja tukirudi baada ya matangazo tutaliendeleza.
TikTok, Capital E.
Wewe ni familia.
Naitwa Captain Gardner G. Habari.
Bado tumestuck somewhere, na mimi nilikuwa na swali langu hapa ambalo nilikuwa nataka kumuuliza, ndo tukawa tumeishia njiani kwamba Chillah, tukiangalia sasa kiujumla kuanzia era yenu ile golden era mpaka era ya sasa, ina maana kuna sehemu tumekwama hapo. Zaidi ya miaka 20 ya Bongo Flava bado kuna sehemu tuko hapo, yani tumekwama hapo ambapo tumeshindwa kuzileta zile awards mama, especially sana sana Grammy. Huku kwingine huku wapo ambao wameshakuwa featured kidogo wakadokoa kama kina, yeah.
They will come. With time they will come.
Sawa. Sasa Chillah, moja ya vitu ambavyo watu wanavizungumza hapa, wanasema kwamba shida ni kwamba Chillah unakuwa kama una hasira ama unaonekana kama vile kama unawashambulia madogo ama unawachukia badala ya kutoa solution.
Takuja inshallah. Hapana, kwa sababu nimezungumzia kuanzia sisi.
Badala ya solution.
Sasa kama nimezungumzia kuanzia sisi, ina maana mpaka mimi nimejichukia mwenyewe, unajua eh?
Yeah. You see.
Nimesema kwamba napenda jinsi vile wanafanya, they are trying to go somewhere.
Yeah.
Lakini mimi naamini huwezi kupata tuzo kwa kugeza. Huwezi kupata vitu vikubwa kwa kuvigeza. Yaani unaweza ukawa adored with something. Yaani unapenda kitu, unapenda mtu fulani, unatamani kuwa kama yeye, ni vizuri, sio dhambi. Kwa sababu kila mtu ana dreams, lakini ni lazima uwe na misingi. Kwa hiyo sisi hatukuwa na misingi, alafu pia promotion ilikuwa ndogo. It's analog time. It was not digital. Au sio? Hata upeo, ukimkuta mtu alikuwa na upeo mkubwa wa kuweza kuandika vitu kubwa kama kaka yetu Professor J, ile ni karama jamani.
Yeah, definitely.
Au sio bwana? Zile ni hekima, yani yule ni mtu na kipaji chake, unatakiwa kuheshimu. Umeelewa eh? Na machemsha bongo madude ambayo hata Ulaya kwenyewe yangeweza kutusu, lakini nani at that moment angeweza kurecognize hiyo ya kumfikisha pale? Kwa they have the time. Simaanishi na washambulia. Mimi ni mtu ambaye naangalia sana, nafuatilia wanachokifanya, napenda ukiona kwenye comment zangu kwenye page zao, mimi naandika vitu vizuri tu kwenye page zao. Ukiona nina tatizo na mtu ni personal. Ukiona nina tatizo na msanii wa generation hii, hiyo ni personal na sitaki mtu mwingine aingilie, hata shabiki wake.
Okay.
Umeelewa bana? Yaani ukiona kwamba mimi nina tatizo na msanii fulani nimempost au nimemwandika, kausha kabisa. Du.
Hutaki kabisa mtu asogelee.
Yaani wala sikusikilizi wala sisomi unavyoandika. That's trash. Yaani huyo ni personal, huyo kaingia kwenye timing zangu na inabidi nimjenge, nimkosoe na nimwambie kibinadamu. Kwanza nitampigia. Asipopokea Mara mbili mara tatu nitaona okay, uko special kiasi hiki. Ngoja mimi nikuoneshe kama mimi pia special. Ndo napiga zile. Kwa hiyo sio kama eti nachukua muda wangu kwa chuki, nakaa kabisa unamwangalia Kayumba, let's say, unaanza eti Kayumba, this is wrong. No, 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 no. Mtu anatumia muda wake, anatumia pesa. Alafu pia we are betting. We are betting.
Sawa sawa.
Hatujui nini kinakuja kesho. Kwa hiyo mimi ni lazima niwe kaka ambaye nina uwezo wa kuwa support na kuencourage kwamba tutapata, lakini siwezi kuambia mtaileta hiyo tuzo nyumbani. Lazima niwaambie tutaileta kwa shida.
Yeah, all right. Sawa, kuna vitu vingi hapo umevigusia pia, hata hizo za unasema kuwa na matatizo na mtu lazima iwe personal pia.
Of course.
And pia
Some people misbehave. Totally. Au sio? Mimi nikikukosea wewe kaka yangu Saleh, kwa age yako na kwa tulivyoishi, utatumia hekima kunitafakari. Pengine una njia tofauti ambayo natumia mimi. Of course we have different ways. Lakini mimi njia ambayo mimi ni sahihi. Kwambia tu. Kwa sababu kwenye uchifu au mamlaka, ukishapewa mamlaka hutakiwi kupandwa. Wewe sio jogoo.
Hivi lakini hauoni kama zile zinapunguza baadhi ya vitu ama kupunguzia watu ama
I don't need even too much people in my life.
kweli, eh?
I need perfect people, not stupid people.
Because unajua shida ni nini watu?
Au sio? Yaani kuwa na watu wengi kwenye page sio wote muhimu.
Yeah, alikuwa anazungumzia ile sehemu ambayo anasema sasa badala ya Chillah focus kwenye kazi na nini, anaanza kuattack watu mmoja mmoja.
No, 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 no. Labda listen.
Walikuwa wanasema hivyo.
Hawa watu wameingia kwenye biashara yangu ya mamilioni. Zaidi ya 500, 600 milioni.
You're talking about lower post unawazungumzia.
Of course.
All right.
Sasa kama naimba sipati pesa, na hiyo ndio pesa ambayo ilikuwa inaweza kunisaidia, kwa nini siwazungumzie? Kwa nini naimba?
All right. Now I get it.
Let me give you an example. Nakuletea deal ambayo ilikuwa inatakiwa kwenda kwa huyu, nakuletea wewe. Mimi ndo nimeitwa, sio wewe. Pamoja na kujulikana na jina lako na heshima yako, nimeitwa mimi. Njoo hapa, tunahitaji moja mbili kutoka kwako.
Sawa sawa.
Kuna hii pesa, mkifanikisha kufanya vizuri, tunaweza tukawapatia. It's a deal. Alafu mimi naangalia hii deal ni nani naweza nikaishi naye, nakuletea. Unafika mezani Saleh, unanikata jina langu pale pale mbele ya bosi kwanza. Mimi nimeenda chooni bila hofu na uoga wa kujua how much nimeconnect. Hiyo ndio iloniuma zaidi kuliko kuwaposti. Yaani kuniposti, kuwaposti wao mimi haijaniuma. Au nyie mnapofikiria mimi haijaniuma, kwamba nakuletea riski. Na hii riski mimi naigawa sehemu nyingi. Kuna misikiti haina mazulia na majuzuu. Kuna wadogo zangu wanasoma Qur'an katika mazingira magumu bro.
Sawa sawa. Sawa.
6,000 kwangu ni nyingi.
So Chillah.
Unachukua amount kubwa, hutaki mimi nikwambie, unaona nitakuogopa. Naomba nivue miwani. Nchi hii na kwa karama nilopewa na majukumu na mamlaka ninayo ya kichifu, nimekuonesha. Ukiniendea kinyume mimi nitakudisrespect totally.
All right. So
If you disrespect me, I'm going to disrespect you totally. Totally. Bila kujua watu wako wala kujali wanafikiria nini. But if you give me a little respect, I'll give you more than respect that you deserve.
sawa. So Chillah tunaweza
Sitaki kuangalia majina ya watu hapa. Eti mtu ana jina.
yeah.
No, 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 I have a name also. Usitaki kuniambia mimi Saleh, mimi naitwa Abubakar.
Tunaiweka, yeah.
Don't tell me about names. Tell me about respect.
Sawa sawa.
Sasa eh? Kwa hiyo hawa hawaonewi. Hawa wanaelekezwa katika misingi inayofaa. Ndio maana mtandao, wewe unataka nikaseme wapi?
Sawa. This goes out to all people ambao umeweza kuainisha hayo mambo ambao umewaposti na vitu kama hivyo.
Na ni wastamilivu kwa sababu wanajijua. It doesn't affect them. Ni wastamilivu na wanaonesha ushirikiano kabisa ukikutana nao.
Eh?
Mtu anainama chini kwa sababu anajua alichokifanya.
Ukikutana nao.
Alright, sawa.
Unakuwaje chifu afu unakuwa unabembeleza bembeleza watu?
Anyways, let's get back kwenye jambo letu la msingi. Chillah amejaribu kuzungumzia zile attacks ambazo amekuwa akizipost kwenye mitandao. Kuna watu ambao amekuwa akiwapost, ndio watu ambao amewakusudia hapa. Na kwa sababu tuna mambo mengi sana, hebu tuachane na upande huo kwanza.
Turudi kwenye project kwa sababu kilichonileta kikubwa ni historia na project.
Turudi kwenye project yetu hii hapa. Yes, kwa hiyo project yetu ndio hii hapa, inaitwa Wali Nazi.
Yeah.
Najua umeshaisikia, nataka uisikie tena kidogo, alafu tunaizungumzia hapa na Chillah. It's a brand new na nahitaji uipokee kwa mikono miwili.
Bongo
Sasa
Msikilize kwanza.
This is Bongo Flava. Bonge la ngoma.
Msikilize kwanza DJ kwanza, kwa sababu
Bonge la ngoma.
sasa
sitakiwi kuitambulisha mimi na kuipa mashavu. Mzee wangu unasemaje?
Imepenya hiyo mzee.
Eh?
Imepenya.
sasa unasikia?
Bonge la ngoma.
Unasikia?
Huyu ni Chillah baba.
Nilitaka siku mkija, ilikuwa wewe ama mkiwa wote ama ukiwa wewe ama yeye, kuna kitu ambacho nilitaka kukizungumzia, nikasema okay, ngoja kwanza nione kama watu wote watakuwa wamekizungumzia, alafu nikaona watu wengi wamekiacha.
Khalid, naam, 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 naam. Naam. Ndio.
Kuna sound ambayo nimeisikia hapa, mumeitengeneza hapa, fantastic washikaji zangu.
Ndio.
Hatari.
Kuna sound ya gitaa.
Shout out to Dr. Cha.
Yes, Daxo bana.
Shout out to Dr. Cha.
Daxo ni mtu hatari sana. Mimi heshima zake huwa nampa siku zote. Umesikia hizi gitaa, kuna gitaa zinalia hapo, hizi gitaa zinalia kama, yes, yeah, kama country, yes.
Hii brother ni country, hii ni country zuku. Unaweza ukalianzisha hapo mwanzo ukasikia, samahani tu, ulianzisha tu, sikiza hiyo intro.
Ndio hicho ndio ilikuwa, yes, definitely.
Unajua tunaposema tunaenda kufanya utafiti, huu ndio utafiti.
Yani this, eh?
Unanielewa eh?
You know, umesikia sound ya guitar.
Sikiza hapo mwanzo, sikiza hizo.
That's country.
Listen to that.
Yeah, definitely.
Unanielewa? Kwa hiyo mimi nilimwambia Top, nilimwambia haitakuwa rahisi sisi kurudi kwa watu wetu kirahisi. Na wanajua sisi ni wazungumzaji. Kwa hiyo wametuzoea katika engo ya uzungumzaji, uchekeshaji ama labda uhuzunishaji na nini. Lakini hadhira inahitaji fadhila. Wafadhil min fadhila wafadhilika.
Definitely.
Sawa sawa eh? Humbly. Sisi ni watoto tunaotambaa. We are growing. Hatujafikia sehemu ya kutembea na kukimbia. Lakini tunaamini wakitushika na EFM ikitushika,
You got our support, bana.
we are going for a media tour, kwa sababu sisi hatujarudi kuwaimbia, kuwafurahisha tu. We want money for God's sake.
Yeah.
Top ana responsibility zake na mtoto wake na watoto wake, na mimi nina responsibility zangu.
Definitely.
Leo nimeondoka nyumbani, nimeacha 35 kwa familia ambayo siojiweza upande wa pili tu, kwa sababu waweze kupata futari. Sio, kuna familia ambayo sio fukara, lakini kuna mama na watoto 14.
Eh bana. Du.
Sasa katika mazingira haya na hivi vimvua, nyumba haina madirisha, haina nini, aibu. Aibu mimi mtoto wa Kiislamu naona sina katika hii 50 nilokuwa nayo. Mimi naweza nikaacha hii nikafika kwenye interview nikasurvive, lakini jioni najua kabisa yupo muungwana mwenye neema zake atanifikiria. Kwa hiyo nimwambia Top, turudi kwa watu wetu.
Definitely, yeah.
Turudi kwa watu wetu.
Unanielewa?
So nani?
Tusiombe, tusibembeleze, sio kama tunaomba promotion. Mziki mzuri hauhitaji kuombwa.
Kabisa kabisa.
I agree.
You can have a beautiful song or a good song and then unaomba mtangazaji aipige.
Atapiga mwenyewe kwa sababu
Ana good disrespect tu na hela ya show atakupa 190,000 ukahangaike, unakuwa kama sijui not me.
So let's get back. Nani alikuja na hii idea ya countries huku, yani this countries huku nini?
Idea ni ya Beef, I mean ni ya Daxo Cha, kwa sababu alinitumia hii beat saa 9 usiku na nilikuwa natoka kwenye ibada zangu na ashaitengeneza.
Ya Dax, eh? Ah, kwa alikuwa tayari ashaitengeneza. All right, okay.
Na kawaida sio mfumo wetu wa kazi. Kawaida yeye ananiita studio tunafanya kazi. Kama ndio namna jisikia kufanya kazi na wewe, kuna kitu njoo.
Okay.
Lakini alivyonitumia nadhani alikuwa ameshaniona. Najua producers wanafanya kazi katika engo ya kumuona mtu.
All right.
Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anakwenda kusimamia kazi zetu 100% Daxo Cha.
Okay.
Na tuna furaha kwa sababu hiki alichotupa kimewafikia wenyewe. Tunaamini katika yeye. Inshallah wiki moja kabla ya Ramadhan, katika 10 la mwisho tunatarajia kuachia ngoma mpya. Mwenzangu yuko mbali, yuko Oman kama nilivyosema, ana show 2 3.
Shout out to TRD.
Nyama mzee Kigogo Mtumbadi, watoto wadogo ni yeye. Bwana anakuwakilisha na Watanzania wanakusikia.
Yeah.
Ilikuwa tumweke live azungumze na yeye, lakini we are going to release the next project after this Walinazi.
Yeah. I think your next project atakuja kuizindua yeye hapa.
Of course, of course, of course, of course.
Hapa hapa The Classic. So tunamsubiria mzee na of course.
Hili ni pindi moja classic sana mzee wangu. Hata maswali yako, wasikilizaji wako, it's different from where I have been.
Shukran. Ah, hiyo kesi nakuachia wewe.
So many silly questions. A lot of idiots.
Sasa we don't have sisi hatuhitaji because sasa show yetu si ni classic mwanangu, hatuwezi kuuliza some silly questions.
Well, we don't need bad energy kwa sababu at the end of the day tunajenga.
Yeah.
All in all, jamani, tumerudi kama Top Band Reunion na wadogo zenu, makaka zenu. Kuna baba zangu pale wanasikiliza, kuna mama zangu, kuna marafiki, ndugu jamaa. Kuna adui yetu pia ambaye anatupa nguvu kwamba sikiliza wajinga wanachokiongea. We want that energy. We want that energy kwa sababu inatusukuma, lakini for the time being msosi ambao uko mezani ni wali nazi. Nazi ziko tatu, njoo na ndizi, tapendeza zikiwa mbili, kipata nanasi na mandondo na samaki mkavu, awe jodari.
Yeah, man. Mzee wa mtokoto.
Si mtu wa pwani shekhe. Awe jodari, anachambuka kama kitabu.
Ah. Siku hizi umeanza kutupa siri za mitokoto bana.
Unajua dunia Jabiri haitaki vitu serious.
Yeah, I got you, I got you.
Yaani wewe ukiposti una bilioni 10, 15, watu watakujengea uadui, utaleta polisi, utaleta matatizo, maafa.
Yeah.
Just post vitu vya kipumbavu tu.
Yeah, ndo umeacha siri za mitokoto. Mimi nilikuwa nafuatilia mitokoto kitu.
Ulikuwa unaona, lakini ninakuamsha mzee mwenzangu. Kijuku kimoja. Afsa leo.
Mzee ndo mtokoto.
Afsa leo mkorofi. Sheikh Jabir.
Kitu nakiendea bichi mapema ni saa 6 6, alafu saa 8
Chukua samaki wangu mmoja.
anaambia hapo natusitizia kama ona hicho kitu mtokoto baba.
Bana Jabiri, mitaa nina ujumbe wako kutoka mitaani. Na ujumbe wako kutoka mitaani. Mimi ni mtu ambaye
Yeah.
nasikiliza pia vipindi vingi na naangalia knowledge ya baadhi ya wasikilizaji na ma DJ.
Yeah.
Nikupongeze kwa sababu hii kazi unaipenda Jabir, na muziki unaupenda.
Shukran sana my brother.
You love hip hop and I know that.
Yeah.
Na mimi nimelelewa katika misingi ya hip hop, nimelelewa na kakaangu Kalapina pale Kikosi, nimekaa kwao.
Shukran sana. Yeah man. Fedi Nyundo.
Nimelelewa na kakaangu Faridi Kubanda,
Fid Q, yeah.
nimelelewa na kakaangu Jemo,
Yeah.
Nimelelewa na Mheshimiwa Efe. Kulelewa maana yake ni kwamba we grew up katika misingi kwamba yo, listen, wewe kuimba imba njoo, wewe kuimba imba njoo, niko pale professor.
Binamu. Yeah.
I truly respect them and I truly have and admire katika hii generation mpya ambayo inafanya vizuri, na wapenda sana na naheshimu wote wanaofanya vizuri.
Heshima kwao. Heshima kwao kabisa. Shukran sana.
Niseme wazi, nawapenda na nawaheshimu, na ndio siri ya mimi kuendelea kuwepo.
Sawa sawa.
Ila kwenye ukweli na kwa kidogo friji langu linakuwa kidogo compressor imeungua,
Sawa. Chillah, tumalizie hapa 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 kwenye walinazi hapa sasa, kwa sababu dakika zetu zimebaki chache mno, sijui nafikiri tatu.
imemenyewa mashaka.
Nilikuwa nasema huu umetupa, mimi nimesikiliza sana sound. Yani mimi nimependa hii sound, nimefurahia.
Dax huyo baba, MJ Records.
Daxo mimi sina shida naye kabisa. Tangu alivyoanza uji wake wa kwanza nilimsalute sana. Nilikuwa nasema tuna expect new sound kama hizi ama mtajaribu kuendana na sound tofauti? You know, this is hii ni new, eh? It's kind of new.
Wanavyotaka wao ndio tunavyopenda sisi, wanavyotaka wao wasikilizaji wetu ndivyo tunavyopenda sisi. Ni lazima tubadilike, hatuwezi kurudi kama tulivyoanza, unaelewa eh? Kwa sababu ushindani ni mkubwa.
Yeah.
Kuepuka lawama na manunguniko na kusema kwamba tunaonewa na nini na nini. Mimi sijawahi kusema naonewa. Mimi ni mtu ambaye na amini kwenye mapito yangu na wapi na kwenda, na kinachotokea ni kudra ya Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo najua Dax wana vitu tofauti. Ili dude linalokuja ukilisikiliza unachanganyikiwa.
Acha bana.
Jana nilikuwa na Mako nikamwambia huyu mdogo wako umemtengeneza mwenyewe. Unajua kama ana uwezo wa kufanya vitu vingine ambavyo wewe huwezi kufanya. Unanitukana, nikamwambia no, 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 no. Nikamwambia no Charlie.
Dr. Winko.
Msikilize Winko, Winko msikilize huyu. Msikilize huyu mtoto.
Daxo ni hatari.
Akampigia simu hapo hapo, Jackson unafanya vitu vingine unanigombanisha na watu. Mimi natukana, nikamwambia no Winko. You have made these guys and now they're ready to go. Kwa hiyo I'm very proud kwamba tuna producers ama generation ambayo kwa kweli inapambana tufike kule ambapo tunatakiwa tukachukue zile tuzo. Bado hatujazichukua bro, tunatakiwa tuzifuate tukazichukue 4 4 5 5.
All right. All the best, Chillah.
Yeah.
Mimi nataka niwakumbushe tu watu kwamba hawa wazee ni, ukitaka kujua how bad hawa wazee wapo, wametupa hii countries huku hii.
Kikoko kinanukia, oh, oh, chimegi mairu.
Alafu unajua kwamba Beyonce ameachia album ya country, eh?
Yeah.
Ndio ujue kama wazee wabaya. Yani nao, yani kwamba wao
Na wao wameachia.
Sikia vitu hivyo.
walipiga one step ahead. Beyonce ameachia na wao wameachia kwao.
Sikia hivyo vitu. Oh!
So mpaka wakati mwingine, asante sana. Jiandae kumsikiliza Sukuma The Push. We out. Asante sana Chillah.
Eh bana, naomba samahani kidogo.
Yeah.
Naomba kwa heshima na taadhima.
Yeah.
Najua huwezi kusimama hapo ulipokaa kwa sababu ya somo na vitu vingine. Chovanda, chovanda nini? Chovanda, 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 chovanda nini?
Vipi tena? Imebakia sekunde, imekuwa sekunde.
Hebu nirudie hilo goma bwana kwa heshima.
Ndio hili hapo linaenda. Tunalimalizia.